Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mungu kwamba mimi niliwahi kusimama hapa nikitamani sana kuwa mbunge mwaka 2008. Uongo kweli? Haikuwezekana, haikuwa wakati wake. Lakini nilikuja hapa mwaka 2010 nikitaka pia kuwa mbunge wa jimbo hili kabla ya kugawanywa kuwa majimbo mawili. Uongo kweli? Bado wakati ulikuwa hujafika. Lakini nilitoka hapa nikaenda Ukonga nikawa mbunge wa Ukonga. Kweli sio kweli? Lakini baadaye nilikuwa mbunge upinzani kule. Uongo kweli? Lakini nilipoanza tu kurudi CCM, njia na baraka zikaanza kumiminika kwangu. Piga makofi tafadhali kwa Waitara. Na kwa sababu hiyo ndio maana leo nasimama hapa nikiwa mgombea wa Tarime vijijini, lakini kiongozi wa serikali, naibu waziri. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa najua tutapata muda wa kuzungumza. Hii wilaya nimeenda kila mahali, nimeenda kila kijiji wakati ule. Hapa tuna majimbo mawili. Tuna Mheshimiwa Kembaki, njoo hapa bwana. Huyu bwana akaendelea kupiga jaramba. Na sifa moja wapo ambayo nilisikia na ni kweli. Nilifanya ziara siku moja pale chini kwenye shule hii ya Sabasaba hapa. Mzee mmoja akaomba nafasi ya kusalimia. Akaniambia tunamshukuru sana Mheshimiwa Kembaki, tunamwombea Mungu. Alikuja kusema anaweza kuwasemea watu wa Tarime mjini. Wako waliokubali, wako ambao hawakukubali. Lakini huyu pamoja na kwamba hakuwa mbunge wa jimbo hili, kwa taarifa nilizonazo kwenye kata 8 za Tarime mjini, ahadi zake ametimiza. Mpigie makofi ndugu Kembaki. Huo ni uungwana, kwamba hakuwa mbunge lakini akasema niliwaahidi watu wa Tarime, ndugu zangu, nitapunguza matumizi kwa watoto wangu, nitapunguza ada ya shule, nitakula wali mkavu badala wali na nyama, lakini nitimize ahadi, na amefanya hivyo. Waswahili wanasema dawa ya deni ni kulipa. Uongo kweli? Sasa yeye ameshalipa madeni yake. Tutakuja tena kwenu na mimi nitakuwa naye bega kwa bega. Kembaki hawezi kuwa peke yake. Tutakuwa na mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, kamati ya siasa, madiwani wote. Hapa hatumi mtoto sokoni. Hapa hatumi mtoto. Na mimi haki ya Mungu hii nafasi nilikuwa naitafuta kwa kweli, namshukuru Mungu imekuja. Sasa tusimalize uhondo. Kamanda, nakushukuru sana. Kwa tuko pamoja sana. Hapa salamu wale waliochukua fomu kwenye chama chao alafu wakajifanya ito wamepita bila kupingwa. Wasanii waliwatisha wenzao wakawanyang'anya fomu na wengine wakafichwa, na ile ilikuwa ni magumashi. Walijua wangeenda kwenye uchaguzi ndani ya chama chao lazima wangeshughulikiwa. Sasa wakaamua kuwadanganya watu kwamba eti wamepita bila kupingwa. Sisi, mimi nilikuwa na wagombea 30 na baadhi wamesema hapa, na Kembaki alikuwa na wenzake, lakini mchakato wa Chama cha Mapinduzi umeenda, tumeteuliwa. Nachosema mimi, hii wilaya imekuwa watu wanajifunzia kunyoa. Hii wilaya ya Tarime hii, na hata juzi alikuja akarukaruka sana hapa, wakasema wanatafuta wadhamini, kumbe wanafanya kampeni na mikutano ya hadhara. Sisi nachosema wilaya ya Tarime, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameheshimu sana. Katibu mkuu wa TAMISEMI anatoka hapa Tarime. Naibu waziri ambaye anazungumza mimi tunatoka Tarime. Mkuu wa JKT anatoka Tarime, si mnamjua? Anaitwa John nani? Nani? Mbuge. Mkoa huu una viongozi wa kitaifa, mkoa wa Mara. Tunataka tufundishe watu adabu. Tunataka turudishe heshima ya baba wa taifa. Tunataka Tarime ya kijani, mkoa wa Mara wa kijani. Mpo tayari? Mpo tayari? Walio tayari mkono juu. Asante sana. Waitara ndio mbunge wa Tarime vijijini. Taarifa ya tatu iseme halmashauri zote CCM inaongoza. Nendeni mkawaambie wananchi wa Tarime kwamba tumekuja, tumetumwa na Chama cha Mapinduzi. Twende watuamini, watuunge mkono, watupigie kura. Baada ya uchaguzi twende tukufanya kazi ya maendeleo.